Once again nimerudi tena. E bwana Lavalava, Mr. Love Bite, Mr. Kulialia, Mr. Mapenzi, Lavalava ameweza kuachia ngoma yake na Lulu Diva, lakini ngoma hiyo inapatikana katika ukurasa wa YouTube wa Lulu Diva. E bwana, wawili hao juzi kati hapa ilitokea sintofahamu ndani ya Wasafi FM katika kipindi cha Lavidavi kinachoendeshwa na Diva the Boss. E bwana, Billion Dollar Voice anakiendesha kipindi hicho. E bwana, alimuita Lulu Diva katika interview, lakini Lavalava aliweza kutokea. E bwana, mimi nakuunganishia matukio. E bwana, hiyo hapo ilikuwa kama ni kiki. Lavalava akaachia ngoma, tukaisikiliza siku mbili tatu, akaja Lulu Diva leo ameweza kuachia ngoma, na tena ngoma hiyo wameimba wote. Hicho hapo ndo kitu cha ajabu na kimeweza kushtusha sana watu. Hizo hapo ni baadhi ya picha wakiwa studio wote wawili wakirekodi ngoma hiyo ya Samahani. E bwana, Lulu Diva kama unavyomuona hapo kwenye hiyo video wanataka hadi kuzichapa, lakini ndo hivyo tu, inashindikana. Watafanyeje tena? Watu walijiuliza maswali mengi sana. Je, Lavalava ana nini? Je, Lavalava kwa nini analia sana kwa Lulu Diva? Lakini Lulu Diva ameachia ngoma. Ngoma hiyo ameiachia, lakini katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kusindikiza na caption ambayo ni kali sana na iliweza kuwa na maana kubwa sana. Akasema yani ananipiga busu, ananiomba samani. E bwana, hapa ndio utajua kwamba wawili hao walikuwepo kimapenzi kabisa. Ile pale ilitumika tu kama ni kiki ili wao waweze kutoa nyimbo zao. E bwana, na kudokeza kitu kidogo. E bwana, kuna ujio wa kolabo kati ya Diamondplatnumz na Bad Girl Rihanna. E bwana, see you next time. Bye bye.